Welcome back to our podcast. Yes, welcome back to our podcast. Thank you for staying tuned for and also being very nini also.
Also. And also.
Hey, manze, kizungu mkuti. Lakini being a support system for us, being so, na, si support system ile ya lakini manze mmesubscribe, you've commented, you've liked our videos, you've shared our videos.
Yeah, our videos.
Our videos. Thank you. Thank you so much.
Thank you so much for this support, man.
Thank you. Asante sana, asante sana. So hii journey as we grow and learn together, we'd also like one day our watu wana subscribing, wana comment, wakuwe pia na sisi mbele ya kamera.
In the near future.
Itakuwa in the near future. In the near future. Yeah.
Yeah.
Lakini before we get there, hey Ali, of late my people, or some of our people wale tuko na mutual friends now, hey, wanzee wana make ile wana go down on one knee.
Yes. Yes.
Hey, wako very serious.
On proposals.
Wana on proposals.
Will you be my wife?
Will you be my wife? Lakini mjaluo tulisema ukipropose sema you will be my wife.
Eh.
You will marry me. Si ati you will marry me. Lakini na mi inanibamba na nafeel ni nini hii mwezi ya love.
Ya love. Nakubamba utapata makazi.
Hii mwezi ya love. Ni makazi jo, si ndio?
Utapata kazi za ku MC.
Tunaweza ku MC.
Mimi nilikwambia kwa harusi yangu uta MC.
That's very sad. Lakini hebu clarify. Juu unajua labda unawaambia juu mimi unanijua na kazi yangu iko chini.
Mtu hapana. Uta MC juu na I want you to come and sit.
You want me to attend your wedding.
Yeah, I want you to attend.
So you've already invited me to your wedding.
Kuja ukae. Kama unataka kulipwa ya ku MC nitakulipa ya kukaa.
Yeah. Ya kukaa. Thank you Ali. Thank you. Na pia mimi harusi yangu unakuja.
Nitakuja.
Na unakuja kuattend na una enjoy.
I will come. Sio kukuwa driver.
Na ukule to your feel. Usikuwe driver sijui watu wa mkono nini nini. Lakini vitu zikiharibika obviously. Najua tu I can turn on to niangalie tu hapo one of my friends.
I'll be there to
Ali. Unaona? Na hiyo ni awesome. So pia si one day when we get there, I believe it is your desire. It is also my desire to one day get to happily ever after.
It's my desire. Get on one knee.
Is it you? Get married or to marry someone. Get married or to marry someone.
Yes. Unajua kwa Kiswahili.
Aya, hebu sema Kiswahili.
Kizungu ni kama kila mtu anakuanga married.
Na yake yake.
Kila mtu sijui ni married. Hata a man is married to, okay, I think.
Oh. Si married than
Kiswahili ndo kuoa na kuoleka.
kukuole.
Kuoleka.
Umeolewa.
Umeolewa.
Wala, nakwambia sasa. Basically, mi nikafikiria tunaweza ongelea juu niliona hiyo process. Kuna wenyewe some of our friends who have gone ahead of us and they are enjoying it. Mi ndo kitu nimebamba. Kama una enjoy, kama uenjoy, kwanza kwa hii maisha kama tu uenjoy, there's a problem.
Wacha tu.
There's a problem. You need to seek or look for assistance somewhere or help. Yani tu ndo usaidike, uweze kuenjoy.
Okay.
Juu shida ya maisha pia ni mingi Ali manzi.
Hiyo
Shida ya maisha ni mingi. Tulisema tu kwa channel ndo si therapy, lakini uko enjoy, you can seek therapy.
therapy.
Ama ongea na watu, lazima uenjoy. Haya. So kuna watu wana enjoy na mimi nimeona hizo steps zao. Na ideally kuna situations zenye hazifanyikangi venye watu hutaka, venye watu wangeplan kwa akili yao. Juu mimi najua tu, okay, most if not all ladies, the ideal form of getting into marriage ni ile we met as friends, we started dating, we courted, he proposed, we went for premarital classes, we went for introduction to our family, tukafanya ruracio, traditional wedding, tukaenda tukafanya white wedding, tukaenda honeymoon.
Traditional wedding, tukafanya white wedding.
Ay!
Hiyo story yote.
Hiyo story yote. Alafu ndo akaanza happily ever after. But at times haifanyikangi hivyo. Saa zingine kwa hii tu unapata mtoto anakuja.
Saa zingine unaanza na mtoto.
Kwanza anawapa mtoto anakuja. Mtoto atokangi anywhere, lakini anakuja. Mtoto anakuja, mnajipata sasa ndo mnaenda introduction. Ndio sasa muende fanye traditional, mwamue mnafanya, so ziko tu, but mostly hiyo process tumepeana, hizo vitu zu lie up depending on how you will start. Now that is up to you. But ideally ile tu isikuwe na stress, and I think the godly way ni hivyo venye tumesema. Na hizi vitu ni venye hizi vitu zote sasa zimekuwa events. Kitambo zilikuwa tu ni kama, by the way, kitambo ilikuwa tu Mama yako amepatana na baba yako, anaenda anaambia mama yake na baba yake, wanakuja, baba yako anakuja na baba yake na mama yake, wanakuja wanapatana, wanaenda na imeisha.
Hata wakuambie. Ambia hata wewe mwenye unaolewa hujui.
Imagine by the way, one of our best yetu mmoja waliendanga siku ya introduction, akaambiwa, oh, wakasema after hiyo nini yote, after mmemaliza ku introduction, akaambiwa ati so tumemaliza, sasa harusi itakuwa, watu wanashangaa, hii kuwa harusi.
Unaulizwi.
Ilinibamba azibaje, kila mtu hapo alishtuka. Ayei kuwa harusi kwanza, akaambiwa, kwanza walisema kutoka na ruracio. Okay, alafu
Ruracio ni like hiyo traditional, oh, hiyo ni nyombo.
ruracio ni traditional wedding. Nyombo.
So ruracio ni kwa Kikuyu.
Nyombo man ni nyomba ni Kikuyu, lakini watu wamezoea ukishasema ruracio people will understand.
Isipokuwa mimi.
Wewe ndo understand na shanga manze, get educated kindly. Yeah. Sasa hiyo nini, hiyo ilishtua sana, so hata hawa expect, hawakuwa na expect, lakini most of hao watu walikuwa wamekuja hiyo introduction ilikuwa leo tu huku ushago ile tu kuja introduction nini nini, mnaenda mtakuja mpange traditional wedding, alafu sasa muende kabisa.
Ah, okay.
So alipalituko sasa mi naweza taka sana tuanze kuanza kuchambua from sasa tuite hii kitu steps towards or steps or procedure towards happily ever after. Si inaweza hiyo nini?
Yeah.
Hiyo ni kali, si ndio?
Hiyo inaweza. Yeah.
Tusiite tu towards marriage inabo.
Towards a happily ever after.
So basically happily ever after ukisikia tuna mention sana itakuwa ni marriage.
Yeah.
So tutaongea tu hizo steps, hatutaongelea marriage. Maybe
We'll get there some other time
we'll get there and then we will tell you, or we can call people to tell you, or we can have a discussion on our opinions.
to tell you. Yeah.
So Ali, dating.
Yes.
In dating, manze, dating inaanzianga na choosing a partner. So in choosing a partner, nani anaweza kuwa the ideal partner?
No.
Unaonaje nikikuuliza tu hivyo, the ideal partner?
Mi kwanza na feel dating haifai hata ianze na choosing a partner.
Inaanza na thank you, thank you.
Na feel inafaa ianze na being the partner kwanza.
Oh, na leo umejam. Being the partner, yes.
Wewe kama wewe, are you the partner kwanza?
Are you the partner? Are you the partner?
Uko in that place wenye una feel you can date and not be a torture to someone.
Burden.
Yeah. Be a torture. Unajua
Lakini wewe unadate, wewe unadate torture?
maumivu ya mapenzi.
Lakini unadate torture?
As unaweza kuwa, you can be the torture. You can be the torture in that relationship.
Oh, okay.
Yani wewe
Sasa nashangaa huyu mtu mwingine mbona ananidate kama mimi ni torture?
ndio kisirani bana.
Kama mimi ni kisirani unanidate kwa nini?
Mapenzi man.
Lakini mapenzi man.
Umekamatwa. Umekamatwa na mapenzi.
Ina mapenzi.
Unapitia tabu lakini unaona tu heri ni kule sumu kuliko kukufa na njaa.
Bado ni nini? Yeah.
Umesikia hiyo?
Hiyo lakini ni kali. Hiyo ni kali. By the way. So uko tu kwa toxic dating relationship.
Uko kwa very toxic relationship. Yeah. So for me ukiniuliza hiyo swali, I'll answer like dating itaanza before, like you as yourself, are you the right person?
Sasa let us assume, sitaki kudwell kwa hiyo right person. You are the right person. Now you're looking for another right person.
Yeah. Inavyofanya?
Kitu ya kwanza lazima akuwe female.
Yeah, kitu ya kwanza for what we be, for our beliefs.
Huyo beliefs.
Yeah.
Lazima akuwe female.
For our beliefs, if you are a man, or if you are a male, a biological male, a biological male, you should date a female.
So, bas. Look for a biological female.
Ni crazy juu we have to mention this.
Hiyo ndio kitu ya kwanza. Hiyo ni sad.
Manze, inafaa ikuwe very obvious. Hata hiyo ifai kuwa point. But unfortunately, it's our first point.
So it's our first point, hiyo ndio nini? Na tunafaa kuimention, you have to put it out there. Ya pili.
So for us as Christians, unajua sahi manze, wacha tu specify beliefs zetu juu ndio isikuwe ati tumeinterfere na beliefs za ya mtu mwingine.
Lazima ndio isikue ya mtu mwingine.
So hata Muslims by the way is like that.
Wewe kama una feel tu haifai kwa hivyo. I think to religious people, lakini religion pia imeanza kudigress.
Imeanza kuwe, but hata Muslims ni the opposite sex biologically.
But
Biologically. Yeah.
bas, perfect.
So hiyo ndo the first thing.
The first thing ushapata huyu mtu nini?
Huyo mtu female.
Huyu mtu female. Sasa
Or male if you are a female.
bas, opposite gender biologically.
Yeah. Opposite gender, yeah. Yeah.
Na tushasema uko ready.
How does readiness look like for you?
For me, readiness,
Age.
Age, wacha niongele hiyo ya age. Juu hiyo ya age, hiyo I feel like nika especially for me naweza sema hiyo ya age watu wengi sana wameniulizia.
Yeah.
Unajua director wetu, our director told us, our director of this podcast told us we have to include personal stories.
By the way.
So mi naweza sema hapo kwa age, me I have kind of been confronted so many times with that question, juu mtu mwenye namdate is a little bit of a younger age according to how watu wengi wanaweza sema like this is the right age. Unajua tu kuna ile what people see as normal. So in the community that I am, there is a belief that yeye at the age she's not in haja, juu unajua maybe in, okay, mi unajua natoka kwa two communities.
In. Hajafika hiyo age. Endelea.
In my family community that age is very perfect.
Perfect.
Very perfect.
Ndo amekomaa.
Huyo ako sawa, huyo ndo mwanamke amefika wakati yake. But sasa kwa hii community ingine ni kama lazima mtu akuwe mzee ndio waone.
Amebalehe. Mzee ni ngapi? Wewe wacha maneno yako. Mimi niko kwa hiyo community ingine.
Unajua mzee ni ngapi? Kwa hii community yetu ukifika 25 umeanza kukua mzee. As a woman.
Umeanza kuwa mzee.
Hapo sasa unaanza kukua mzee. Kwa hii community yetu. Lakini kwa hiyo community ingine ni kama wana advice sasa uanzie hapo, unaona, na okay, sijui. So for me nikiniuliza specifically on age, what is the right age to date? I'll tell you that kudate is just a relationship. Na relationship can be between two people or even more people. Na nikisema relationship si ati specifically a romantic relationship, just any relationship. Like me and you, we have a relationship.
A relationship, yeah.
You can have a relationship with your father, with your mother, with just anyone. Na relationships, they can go, sometimes they can go well, hata kama ziko well invested in, zinaweza enda vibaya bado. Umeweka everything nini, but bado tu imeenda vibaya. And they can go bad not only from you two people who are in the relationship, sometimes either a third party or a fourth party ndio anaweza contribute.
Yeah. Imekuwa crowd. Imekuwa tu relationship.
Ndio anaweza contribute to this your relationship going bad. But relationship zinaweza enda poa as long as there is good management. So for me, in a view, hizi vitu relationships is all about management. All about management.
Yeah.
Mi na wewe kukua kushinda tunakaa hapa doing the things we do or in friendship is about management.
Na hiyo. Na hiyo basically tu ni life. Life yote tu kama una manage uko sawa.
Kama una manage uko sawa. So for me ukiniuliza what is the right age, I cannot give you like a specific number. Kenye naweza kuambia ni, are you in a position to manage the relationship?
To manage. Perfect.
Na hizi positions zita include like hata physical abilities na pia mental capabilities na emotional capabilities.
Sasa mimi
So ukikuwa in a place where you can handle this, for me that is the right age.
If you're mature enough.
In other short words, if you are
You yeah. Yaani umesema hiyo vitu yote na maturity. Lakini ni ukweli. But nimependa venye umeexplain.
yeah.
Kama nini, kama hakuna inaitwaje, kama kuna hiyo maturity, then nothing really inaweza kuinda.
Huwezi sema because I am 30 I am nimetick.
But
Yeah.
nataka kuinterject kidogo.
Yes.
Juu in the laws of the land, kama wewe uko hiyo age yako na ukuwe na 17 year old, mti yangu ungekuwa tu kamiti sasa unakula tu maragwe. Oh, mimi nakuja tu kuvisit.
Nikwambie, I tell you something about the law of the land. If you are dating, there is nothing wrong with it. If there is any subsection 2A.
Hiyo ni constitution subsection gani hiyo? Unajua, hey, wewe ukipata, hata nikwambie.
If you are dating, hakuna kitu. As long as there is sexual involvement.
Lakini mzazi wake akikushtaki. Mzazi wako akikushtaki.
Hapana, if you go by the law, ni sexual involvement ndio inaleta hizi vitu zote. Because if you are with below 18 and are considered kuwa a minor and you have involved in any sexual nini, hiyo itakuwa kama defilement.
Bana, hiyo naye hapana.
That is a defilement. So you will uta
Alafu unajua naangalia point ya pia from the perspective ya pia. Unajua kusema maturity, hizo capabilities zote, The government or the ama society tu ina view ukifika 18 uko of age, unafaa kuwa na mti yangu.
Uko na akili
Yani kuna venye unaweza fikiria uprightly. So Ali, in as much as kuna hizi vitu zote na kuna readiness, kuna vitu zingine lazima tu as a man ukume unaweza meet. Na juu kama una date for marriage, kama una date tu kupita, kama unataka kufika happily ever after, then una date na purpose. Na naweza kuuliza swali umoja tu, yani ya kuingiza hapo tu katikati. Uko ready, umepata mtu, saa zingine haiwork, I end up umefika happily ever after, si ndio? Sasa
Relationships, even though heavily invested in, sometimes may
si lazima inini, lakini manishi ulove pia cautiously. Enda all out. Kama unataka kunini ati juu sijui uko na matrauma za watu wengine, enda deal nazo, alafu ndio ukuje uambie mtu tunaweza date. Lakini si isikue, na pia isikue ni assumption. Huwa dhani tu una date, kumbe udate. Hiyo pia ni mbaya, hiyo si place poa. Na kufanya na hiyo I think hiyo pia hiyo clarification nafaa kuletwa na mwanaume.
So
Haya, naweza kuulizaje? Before nimesha outline hiyo steps zote. Before uende kwa courtship, kwa hii dating, unafaa kuwa na ma heartbreak kadhaa ndio ufike mahali, ama inawezekana tu unaweza ya kwanza na ijipe.
Mi najua watu wa kwanza na ikajipa.
Manze,
Hadi I know of, I think my mother also hajawahi date, like hajawahi date another.
There lakini mama yako another man, lakini at 17, mti yangu, at 17, kama sasa mimi sasa si watu tulianza kudate at 17 ya kwanza, watu wanajua tu hata una juu kuna vitu mob sana juu hata unafaa kudefine hata duration ya hii dating.
Okay, my mother was married at 17. Ndo nimesema community, from my other side of community it's fine. Yeah.
Na at 17 mimi siwezi kuambia duration ya hii dating tunaenda wapi, mimi hata sijui naenda wapi na maisha yangu, lakini tu tumeona hey, nahitaji tu mtu, mtu tu wa kutext text, so ndo tukaanza tu kudate. Haikuwa, ilikuwa tu mchezo mchezo, but at hiyo 17 hata utamesaje. Lakini sasa si watu wenye tu sisi magwiji, hebu niambie, unaona ukishapata heartbreak ndo utakuwa at a better place ku nini?
Okay, mi na view iko na two sides. It can make you better and lakini pia inaweza take vitu zingine.
Kanaweza kuharibia.
Juu we imagine your first girlfriend.
Alafu you get married to her.
Imagine, oh baby, na sijui nini kila kitu.
Kwa
Sahii niko sure like
nikikumbuka tu my first love.
ulikuwa you are doing everything.
Hey!
Sahii hadi
Sahi, lakini na feel sahi una love na boundaries poa, una set boundaries poa. Unajua time manzee unaona tu ukisema mi nafanya na kuwa na boundaries na hiyo manzee hata karibu roho isimame.
sasa ni hivyo.
Hiyo moja watu wanasemanga hatukuli chakula ingi, mti yangu ingi aingi juu nakumbuka hiyo ukiangalia na hiyo, okay, najaribu kujibia swali but ndako nini, najua nime interject na nini yako, lakini kisema from hiyo sahi it is on a ni better place, yani uko na boundaries poa, you are well, uko well aware, but inaweza leta ile confusion ya juu ya hiyo trauma.
Ni kweli.
Kuna vitu mwenye current partner anaweza miss zenye juu ya experience ulikuwa nayo kitambo, Which is also wrong, na watu wanafaa kudeal nayo before.
Kitambo. Hizo hadi ukiambiwa "I love you", haikushtui hata, haikutingishi hata kidogo.
Unashangaa sasa huyu unajua nimeambiwa na wangapi? Na mimi mtu najua ananipenda sana kwa hii maisha, hajai niambia "I love you." Wazazi,
Mama yako na baba yako.
mamako hajai kuambia "I love you", lakini mtu anakuja anakuambia hapa "I love you, I love you, love you," angoa.
I love you. So naona iko
Iko na nini mo?
na two sides, iko na, but pia inaweza kuput in a good place, like usikue you are led emotionally pia, unaona, hivyo pia.
But ideally Alafu acha nikuulize, kama hiyo inaweza kuput in a good place, si ndio?
Eh, eh,
Hiyo heartbreak. But ideally tu ingekuwa poa tu our first love ikuwe tu hiyo, ingekuwa awesome.
ikuwe hiyo. Wewe unaweza sema you are glad ulikuwa heartbroken before, ama tu you wish tu ingekuwa perfect.
Ah, mimi naisi kwa mimi si ingekuwa tu sawa, ingekuwa tu sawa, ingekuwa mimi sitaki heartbreak ni mbaya manzi.
You wish tu ingekuwa
Hauwezi kuwa glad ulikuwa broken, haiwezekani. Ingekuwa tu sawa, ingekuwa perfect, ingekuwa perfect. Yani hata kuna vitu zingine si hata uko cautious about, juu mnge enjoy, mnge enjoy kabisa. Alafu sasa inamaanisha hata tukianza kudate, kuna kitu nimemention about hiyo tukiwa 17, hata uko unajua inaenda wapi na nini, mnafaa kudefine duration.
Mnataka kudate for how long?
I think you on my view, old view, hiyo ni for the man. For the man juu
Ah, hizi vitu zote kwanza tunaongelea ni ya man.
So women wanafaa tu kuwa available.
Ah, wacha kwanza, kwanza kwa hiyo ya kudating na unataka, unajua juu mimi na tuna ama una believe aje, man ndo ana approach ama woman?
Man ndiye ana approach.
Ana approach. Kwanza woman akisha approach ishaisha.
Woman akiapproach ameharibu.
Kwanza I think tu generally
Ameharibu. Okay, for most men hiyo inaweza kuwa
an upright man. Tuseme tu an upright man.
hiyo inaweza kuwa inaweza haribu.
A turn off.
Inaweza kuwa turn off. It's a turn off. Si ati inaweza kuwa, it's a turn off for a lot of men.
Hata ni turn off. Kwanza ndo hiyo. Ukishaanza kuuliza sijui ati where is this relationship heading? Ati what are we? Ah. Mi najua hiyo nayo hakuna mali. Kwanza the fact that umeuliza, mdema anauliza where are we heading, what are we? Inamaanisha huja define. So mwanaume ni bure.
Mwanaume pia hapo kuna pali umeangusha.
Ah, ah, unasema vibaya. Huyo mwanaume ni bure.
Hakuna kumsafishia.
Hata hakuna sijui kusababisha ati sijui ati kuna venye umeangusha. Ah, ah.
We ni bure.
Okay, lady, that woman, that man, that man you are dating, bure.
Ni bure.
Bure. By the way, ukweli. Kama as long as amefika ti place anakuuliza what are we?
Lakini kweli.
Na pia kunaweza kuwa na place yenye mdema anaharakisha.
Alafu sasa unaona point nasema ni is a turn off because most men they don't like tutasemaje, ni masculine,
Masculinity.
like women wenye wame lose their feminine nature. So unajua ukianza like a woman unaanza kukuja, you are coming.
Umeshaanza kukuja.
Ai.
Unanitaka.
Hiyo sasa hapo sasa ime nini?
Kwanza I think hapo unaweza kuwa used. Hapo unaweza kuwa used virahisi sana. Juu kama anajua ati wewe unanitaka.
So
Wewe. Wewe kitu unakufanyia wewe. Hey. By the way, hiyo naye ni nini? Kama unataka, I think tu kama ninge advice madem on ile yenye najua from a guy's perspective.
yeah.
Usi approach.
Don't approach.
I don't approach, I don't.
Make yourself
Wewe kuwa tu available. Kuwa tu around na pia usikue.
available.
Usikue around, uko tu hapa.
Usipigie.
We lakini kuanga tu.
Jipodoe.
Jipodoe, kuanga tu.
Tafuta ujue kitu anapenda.
Kuanga tu around kama unamta, lakini usi approach. Na akisha approach hiyo place yenye sasa umeshafanya hiyo, umepush, alafu akaku approach, don't ask what are we. Ukiona tu ni kama adefine, wachana naye.
Achana naye.
Huo ni mtu bure.
Bado.
Wewe for real Ali, hiyo ni bure. Hakuna kama umekuja tu watu wewe unasema bure.
Huyo ni bure.
Bure. Alafu nataka kuulizaje, nikitaka tu tugusie hii ya red flags. Juu kwanza mimi red flag yangu ya kwanza ni mdem amekuja na kuambia I want you. Hiyo ni ya kwanza, tusha define. Hiyo akisha kuja kuambia I want you, that is a man. Lakini tuseme tu ako na masculinity, si ati that is a man. And hiyo ni blunder.
Hiyo ni for
Hiyo ni blunder. Juu ataanza sasa, na kama mmeanza hivyo relationship, it's on the wrong note. So ataanza kudefine vitu mob. Na nafeel hizo, unaona hiyo duration, readiness inafaa kuwa sana sana mwanaume ana communicate. Kwa hiyo ukishajua uko ready, unakuja kwa mdemu. Yeye anaweza kwambia yuko ready. Unatoka tu unaenda kwa mwingine. Ama unaweza ngoja. Kama atakungoja, kama uko na, if you're feeling uko na hiyo time, you have no one else, unaweza ngoja.
You have no one else. Of which should be the point. Mbona utake mtu and you have another
Hiyo pia ni kitu ingine. Lakini kama sasa mtu hakutaki, you have to look for another one.
enyewe you have to make another one the one.
The one, ndio. Hakuna hata the one.
You have to make another one the one.
The one ni mtu tu umepata useme wewe lazima to work.
Ndio wewe nimeamua you're the one.
Ni ukweli. Sasa kuna hiyo. Alafu sasa unaweza mention tu like red flags fulani.
Red flags ni mingi manze na zina vary tu from vitu mingi.
Nini? But tu general, unajua, unaona kama tumecommunicate moja ni hiyo ya ukikuja kusema unataka huyu mtu.
Hata
Hiyo naijua tu wanaume wengi, mwanaume tu upright.
hiyo wana
Wewe mwenye amekukubali hayuko upright. Hiyo tunakwambia tu. Ukweli. Huyu ni bure.
free unaweza argue hiyo, unaweza differ, but imagine ni hivyo.
Huyu usisahau we. Excuse. Naweza mention tu kitu. Huyo ni bure. Huyo ni mwanaume bure. Na alikuja akakubali. Ati mpaka mna date 5 years bado ni bure. Kama wewe ndio ulikuja bure.
Huyo ni bure.
Ukweli. Hiyo na hiyo najua. 99% of men will agree. Mdema amemapproach anaweza flow tu na yeye, labda ana kitu ya kufanya, ana mtu, anataka tu kuni, lakini ataenda naye mahali. Hiyo ni ya kwanza. Kama sana nataka hizo red flag general.
Because we are talking from a Christian perspective. Like if you are a Christian, you cannot date someone who is not a Christian.
Someone who's
But najua hiyo ni
How can two walk unless they agree?
Na hiyo najua a lot of people hata wenye wanajifind wana date a non-Christian wanaweza kukwambia points zingine. The most point that comes up ni Christian men are boring or Christian ladies are boring, of which sijui kama ni ukweli. Wewe unaona ni ukweli?
Mi nimepata examples za mtu chali anakatia madem bana, alafu anamtumia scripture.
Anamtumia scripture.
Eh, manze hicho.
Kitu kama hiyo.
Sasa umekuwa pastor tena.
What is that?
What is that? Hiyo hapana, hiyo ni boring.
Hiyo ni boring. Alafu pia mi kitu yenye iliwahi nisumbua sana, especially me that was a Muslim and became a Christian. Unaona, for most Muslims, women are praised for their beauty, for their beauty. Hadi kwanza a woman who beautifies herself is a blessing to her family.
To the
Can you imagine? And attract blessing for their family. But unajua venye I became a Christian, I was so heartbroken. Ni kama hey, hadi nisema Imagine, can you imagine how?
Sisi tunaangalia roho. Si roho. Nini?
Hiyo ndo kitu unapata tu like kila mtu anaongelelea tu, oh, a good woman, God fearing.
Roho mkunjufu. Roho inaweza
For long nilikuwa nashangaa, where is beauty?
Proverbs 31.
Where is beauty hapa? Tunaongelelea tu
Lakini si ukichagua wewe unachagua beauty.
Christians, wao unafikiria wanataja hiyo? Mi sahi ni hata niende niseme msupa wangu ni msupa, most Christians especially wataona wewe kidogo
Huko nini?
you are not, ni kama beauty hata is nothing.
Si ufai kuangalia, si nini.
Imagine for them they see. So for me hiyo ilikuwa tashwishi kubwa sana kwangu, tashwishi hadi nikasema, hey, I left very hot Muslim women
So karibu urudi kwa Islam. To come to look at the heart.
to come to look at the heart.
Manze. X-ray machine.
Surely, kwani where is beauty? Hiyo ndo kitu, but then nili realize most Christians
So red flag ni mdem pia hajajiweka.
Okay, nasema hiyo red flag ni unaona hiyo point yenye most Christians, they are going for non-believers juu wana view Christians wana bore or hawana, so hiyo ni just to clarify on that point.
Oh, ingine ni boring. Oh. Ah, perfect.
On that point still nikuulize, wewe una feel beauty has a role to play?
Mi kwanza
Expound, usiseme tu, especially to the Christians wenye wana push tu it's about good.
yes. Kwa
Ushaiona madem?
We Christian, acha nikwambie kitu kingine.
Okay.
Hebu sema, sorry madam.
They are focused on mtu ana, okay, I'm looking for a man, nini nini, ameshinda tu anaomba, ameshinda tu anaomba, anatry kujipresent in the most godliest way possible.
Minus beauty.
Where is the attraction?
Ai, umgani huyo? Kwani unaendanga church gani? Hey, ngoja nikwambie mimi kitu ya kwanza.
Where is
Pia beauty. Kama mtu alikuchagua na si beauty, ni bure.
Ni bure.
Hiyo ni kitu kingine. Juu nini, men are visual beings. So haezi hata
Kwanza hata nimekumbuka lakini nimesahau. Nimekumbuka lakini kuna there is a, anasema among the basic needs of every man in a relationship.
umekusahau, ni sawa.
Okay, ni mingi, but one of them is an attractive woman.
Mtu yangu lazima.
So women, beautify yourself.
Lazima. Acha nikwambie ukweli, lazima. Juu kama men ni visual beings, haezi kudanganya.
Even born again, even born again man.
Kama hayuko attractive, men, hata si ati wenye wameninia men, not even Christian men.
Oh, hakuna ti yeah.
As long as una nini, the first thing ilikuja ni mi sikuona mdem, sijaona mdem nikaona roho yake.
Ukaona roho yake.
Hapana. Sijawahi. Wewe ushawahi?
Mi sijawahi.
Hata mara moja. Hata tuna date 4 years sijaona roho yake.
Na bado hujawahi ona.
Exactly. So hiyo ndio kitu tunajaribu kusema. Generally tu ni hivyo. Na kama for na hii ya red flag na feel tujai expound vizuri.
Tunakuja.
But we shall pick it up from there because kuna vitu mobs. Na mimi nasema generally. Juu unaona kama nasema for like kama red flag ingine watu husema sana ni sijui a woman who's after money, which I don't think is a wrong thing for me. It's just that isikuwe ati ndio the, kama una imeisha, inafaa kuwa love.
Bora isikue sasa
Ama juu hata na feeling like single parents, ni single mothers.
Single mothers.
Single mothers wanaonewanga sana. Ni kama u single mother, u mtoto Alizaliwa na huyu mama tu peke yake, alikuja na sahani yake.
Alikuja tu, aliingia tu kwa tumbo.
Alikuja tu kwa nini yake. Men hapo wanapatanga nini liwe ingine kubwa sana yenye si poa.
Ni very huwezi, si rahisi umention.
Si rahisi hata nini.
Hakuna stories za single fathers hivyo.
Hata in fact it is even sad because kama uko na mwanaume ako na mtoto, anafind more attractive na women, which is very sad.
Eh, hebu rudia hiyo. Kama
A man who has a child ako more attractive. Na tushaifanya hiyo social experiment na brother yangu.
Okay, of course, women that are watching. Watu wafamie.
Hiyo nayo watu wafamie juu, ukweli, hiyo nayo watu wafamie juu shaichukua first born, bado alikuwa the only child hiyo time wa sister yangu, tukapatia bro wangu mkubwa atembe naye, tukasimama nyuma na sister yangu tutembea nyuma, mimi, yeye na bwanake.
Watu wafamie kani ukweli.
Kila mdem alikuwa anamwangalia, sikudanganya.
Walikuwa na
I promise you, hiyo nayo tulifanya na katembea tu distance refu, tulienda distance refu sana kutoka home hadi place Martin hapa ni distance nini. I promise you, kila mdem alimwangalia, hata watu angali, kila mdem alimwangalia, wanaangalia tu nini.
Waangalie nyinyi hamna mtoto.
Sasa kuna pia, I think pia society
Maybe ina show responsible part of
responsibility inaonyeshanga hiyo pia. Na hiyo na I agree. Mtu alafu ako hivyo, alafu anambeba. Unajua pia unaona kama huo single mother ni single mother juu mwanaume bure alienda alafu akahepa or by any circumstance. Ile death nine story ingine. But hiyo tu uko tu hapo una live and kicking, alafu unatafuta bado mtu mwingine.
hiyo okay, mostly si about wote ni bure.
We shall talk about it.
Juu unajua kuna watu wenye wamepatiana ball at 17, 18, 19.
Oh, hiyo naye
Ndio bado narudisha the first question.
bure.
Were you ready for yes, kama uko ready usikaribie msichana wa wenyewe manzi.
Oh, by the way, did you count the cost? Did you count the cost?
Don't
Unaanza kujenga na hujapiga hesabu.
bila ku
Hapana, haiwezekani.
hadi Bible imekataa hiyo.
Hiyo hata Jesus alisema.
It's only a foolish man that anaanza kujenga.
Anaanza without casting, without counting the cost. But for now let us pause there. Na feel kitu ni nini?
Lakini hiyo ime bring another thing. Hata tukipause, go and think about why most people right now wanna include a lot of people for the specific purpose of contributions to the steps of leading to the happily ever after. Inaweza kuwa waja count the cost.
Wana include what?
Think about that.
Oh.
Wewe kama wewe utatuleta tukufanyie mchango ya shughuli yako ya kuoa.
Now, oh, we will talk about that this month of love.
Hauja count cost
Thank you for listening in, our viewers. Asanteni sana. You can join in on the conversation via our social media platforms. Tuko TikTok, we are on X, we are on Instagram, but mostly tunaweza appreciate sana if you comment via our nini YouTube channel hapo kwa comment section. Join in what you'd like us to focus on our next discussion. And don't forget to like this video, to subscribe on our channel, and also no,
na uchangie mawazo. Kenye venye anajua amedanganya mahali.
yeah, nini?
Hiyo social experiment mlifanya. Most women like men with children.
I
Ladies, please make this clear for us.
thank you, thank you.
Yeah.
But oh, hiyo nao tusaidia sana nayo, and you can also comment on what you think about that.
Yeah. Yeah.
But I am very sure hiyo social experiment ulifanya, and I will do another one. But tulikuwa hapana, tulikuwa
Ulikuwa wapi hiyo kitu? Uko Siaya.
sasa hata utapatana na watu wa gani?
Kama ni Siaya ni sawa.
Tutapatana na watu wa gani? Tunasema pipeline.
Pipeline.
Unajua tuna watu 2 million in every square foot. Ni sawa.
Haya sawa.
And don't forget to subscribe and share this video.
Yeah.
Thank you. Have a good one.
Thank you.
Adios.